Kabisa Singida ndio walioshinda. Yaani mimi ungeniamsha hata kama uniamshe kesho kutwa. Singida alishinda jana.
Singida ndo alishinda.
Mpaka dakika 90. Ndio alikuwa mshindi. Lakini baadaye ikaonekana kwa nini ashinde? Lazima apate mtu ushindi. Ndio akatafutiwa mbinu. Ndio ikatafutiwa kona, draw, draw matuta.
Kwa hiyo majirani zako hawajiwezi sasa kwa maana hiyo.
Wakina nani?
Kama wanatafutiwa ushindi. Si hao walioshinda jana.
Yaani sisi uelewe hivi, Usimba na Yanga upo hata Zanzibar. Ndio uliopatikana Pote.
Umetapakaa pote.
Kwa sababu dunia ni moja. Maana neno Tanzania imepatikana na Zanzibar ikiwemo ndio kwa maana Tanzania.
Kwa timu pendwa jana.
Na ndio ilionekana kwamba kombe hili litakiwa liende Burundi.
Burundi?
Rwanda.
APR.
Lakini kuonekana wale hamna.
APR sasa ilitolewa.
Milioni ndio nani kwambia vurugu ilianza pale. Yaani vurugu kwanza imeanza juzi.
Kwa hiyo na nyewe wananchi mlikuwa mmeplan mwachie APR.
Sisi Sisi tulizidiwa michezo tukashindwa tukabaki.
APR ndio aliwatoa nyinyi. Mkakubali. APR na yeye akaenda akacheza.
Yaani uharamu wa ligi hii umeanza juzi.
Umesema nyie mlizidiwa.
Sisi maana yake Sisi tulizidiwa.
Mchezo. Mkakubali.
Ukweli kabisa.
APR
Mechi ngoja, mechi yetu ya kwanza tulionyesha kwamba sisi ni bingwa. Tuliokunguta watu mle ndani. Kaa tano.
Tano, tatu ngapi?
Alafu baadaye tukakaa.
Mkamwelewa na
Baadaye tukasema jamani, tuko na makombe mengi.
Makombe mengi. Kwa hiyo mliogopa kuwa na makombe mengi.
Tukawa tulisubiri lile la huku.
Au jengo ni dogo pale.
Makombe kwenye historia tutakuwa nayo mengi, tuachie. Ndio maana tukaona mechi ya pili tulipigwa 2-1.
Baadaye mkakutana na APR.
Tatu. Wapo watu wanasikiza vizuri huku. Tulipigwa 3.
3-1.
Lakini wewe mwenyewe uliona.
Niliona ndio.
Lakini uliona kwa uliona vizuri.
Kwenda akazidiwa.
Si uliona?
Niliona.
Ulionaje sasa? Uliona kwa sababu sisi kwanza tuko tayari kucheza kwenye ile ligi, lakini hatukuwa tayari kuweka wachezaji wetu wale wakubwa. Sio kwamba walikuwa hawapo. Hawapo wanne tu.
Kwa hiyo na nyie mlikuwa na mpango mkakati.
Tuko na mpango wetu kwamba huu ili tushiriki kama washiriki. Si umeelewa vizuri? Saba wewe unasema sisi wanne ndio kuwepo.
Badala yake Akaenda APR. Akawafunga na nyie mkakubali.
Yaani sisi tulikubali.
Na yeye akakubali kufungwa.
Sisi tumefungwa halali wala hatuwezi kusikitika. Yaani sisi tumefungwa halali kabisa. Mechi zote mbili tumepigwa.
Mkapigwa.
Na tumlaumu kocha wala tuwalimu wachezaji. Sisi tumezidiwa mipango kulingana na hali iliyokuwepo uwanjani.
Mambo yalivyoenda APR naye akazidiwa kama nyie ndio.
APR lini? Juzi ile. Juzi hakuzidiwa.
Si Alifungwa na Mlandege.
Juzi hakuzidiwa. Juzi kapolwa.
Naye kapolwa.
Goli zake mbili zile. Mtu anafunga kwenye 18 huko mnamdhulumu nani bwana? Na wale hawarudi. Yaani kama yule akasema kocha jana, kama nitakuwa kwenye ligi hii, kwenye klabu hii, halafu mkatupa mwaliko, hatuji kwa sababu hii, unajua ile ligi Ya ile ligi tuna anayeshiriki Simba sasa hivi.
ya Rwanda. Ya ligi ya mabingwa.
Ile ligi anayoshiriki Zanzibar sasa hivi.
Mapinduzi.
Ile ni yale ni mashindano, yalikuwa ni kama ni friend match hizi, unaona?
Yale ni mashindano,
Yaani sio kutumia nguvu nyingi.
Lakini lina kombe milioni mia moja.
Lina kombe tena nyingi. Na tunawapa hongera tu wenzetu, watakuwa wameongeza kampango kidogo ka hela. Wasajili vizuri kama walivyokuwa wamepangilia, waendelee kusajili.
Basi kumbe tuunge mkono waliofanya.
Yaani sisi kuunga mkono kwa sababu si wameingia kwenye finali. Sisi tunaunga mkono, si wana mali ile bilioni inakuja Tanzania huku. Ile hela inakuja da. Ile hela ile wanachukua Simba.
Kwa hiyo Kwa hiyo utakubali Mlandege itoke kule ivuke tena.
Inakuja da. Mlandege hawezi kuchukua kombe.
Ndio bingwa mtetezi yule.
Hawezi kuchukua.
Hawezi tena.
Hawezi kuchukua. Simba yuko pale? Hawezi kuchukua. Simba na uwezo, Simba kubwa.
Kumbuka Mlandege ni mwenyeji.
Simba kubwa, Simba kubwa. Na ndio maana ukubwa wake ulionyesha jana. Ingekuwa kama sio ukubwa wake ule, Singida alikuwa anachukua mzigo bila wasiwasi, dakika 90 imeisha. Si umeelewa mtangazaji?
Sasa huu mpira unakuelekea.
Yaani hivi Simba na Yanga timu kubwa Tanzania. Yanga katoka, Simba kabaki, atachukua mzigo na anachukua kwa nguvu.
Kwa hiyo ingebaki Yanga na Simba zote mbili ingekuwaje?
Yanga ingechukua.
Yanga tena?
Ingechukua.
Siwezema Simba.
Tuko vizuri, si tuko vizuri. Ukisema Simba na Yanga kwenye nanio, angalia tu mpaka sasa hivi kombe la kwetu na ili kombe tunabaki nao tena mwaka huu.
Lipi?
Vizuri.
Lipi?
Tanzania. NBC.
Hilo si bado.
Ndio nakupa siri. Tunalo na tunalipigania lingine na tunalibeba. Hakuna bingwa, hakuna Tanzania kuna bingwa kama Yanga, hamna. Miaka 5 hiyo tunachukua tena.
Si Simba amechukua mara tatu mfululizo.
Historia hiyo, si kama historia.
Historia, tukizungumzia historia, Yanga ndio kwanza kuzaliwa Tanzania. Ukibisha ndio hivyo. Tukisema historia, hatutaki historia. Tunazungumzia ligi.
Ligi kama ligi.
Mwaka wa pili.
Kwa hiyo moja kwa moja Simba anaenda kuchukua kombe mzee.
Ila kila anachukua, hana shida.
Mapinduzi.
Hana shida kabisa.
Basi wangewapa kombe lao mapema,
Hana shida, pamoja na kuwa mtaalamu wa soka la Tanzania upande wa Simba Sport Club ambao si mwingine wanamuita Chama. Hayumo, lakini kombe anachukua.
Vipi unamzungumzia? Inaonekana unamkubali Chama na.
Chama mimi namkubali sana pamoja na uzee wake. Ni mzee yule. Kwenye soka ni mzee.
Wewe unakubali wazee?
Timu ile wazee wengi. Timu ya Simba ni wazee wengi. Sema wataalamu wazoefu wa soka.
Wazee wenye utaalamu. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea katika mechi ya jana, unakiona kinaenda kutengeneza taswira gani kwenye soka, kwenye mashindano yale ambayo kila mwaka yanafanyika?
Kwanza wameboresha. Mwaka jana ilikuwa pesa kidogo, mwaka huu pesa nyingi, alafu mwaka huu wamechukua chukua hata nje wengi. Mwakani tu wajitahidi. Alafu ningewashauri sasa ili ikae vizuri, kesho ndo haswa Mapinduzi. Walitakiwa siku ya kesho tarehe 12 ndio ingekuwa kilele.
Baada ya tarehe 13.
Fainali baada ya 13 tungeonyesha sura nzima. Watu tukatoka kwenye sherehe mchana, jioni, maana mechi nzima, mechi karibuni zote tunacheza usiku. Tukapiga mchana sherehe yetu vizuri, jioni saa 2 na dakika 15 tukaangalia soka.
Burudani.
Juma hiyo juma ngapi watu warudi kwao, wamechoka wale kukaa Zanzibar kule, wataanza kufanya mwingine, warudi Dar es Salaam Wakapumzike, wasubiri mzigo mwingine.
I see. Wakapumzike zao.
AFCON inakuja.
AFCON inakuja.
Inakuja.
Kwa hiyo kuhusiana na waamuzi, huoni kama kuna timu zitagomea kurudi tena kwenye mashindano haya mwakani?
Kugoma leo ni lugha ya hasira. Kugoma ni kugoma, hata mimi nikasema tutagoma, lakini lugha huwa ni hasira. Tutarudi tu, watarudi wale.
Hasira zikiisha wanarudi.
Watarudi kwa sababu kocha hawezi kukaa miaka 3 kule. Kocha akikaa sana miezi 6.
I see.
Maana kocha ndo mpishi. Mpishi manake ukikosea tu sisi tunakutoa selele. Tunakwambia bwana mpishi wana ndio kawaida. Kwa hiyo yule ilikuwa ni hasira ya kushindwa.
Sasa hivi kimtokea kwa muuliza zile ile ya kusema kwamba aturudi au
Hawezi, atasema arudi, arudi, arudi.
I see. Na final. Nizungumzie final.
Yaani mwisho.
Nimalize.
Maliza.
Naam. Sasa kwa kumalizia, nyie wananchi mmesema kwamba mliogopa.
Tukuogopa, tengua kauli, tengua kauli.
Sasa mliogopa kwamba mtakuwa na vikombe vingi.
Hapana. Tumesema hivi, wewe unasikiza mtangazaji. Si hatujaogopa. Kwanza kwenye mchezo huo si tumeshindwa. Tumeshindwa. Yaani tumeshindwa. Na halali tumeshindwa.
Kwa sababu zenu, sababu zenu zimepelekea.
Sababu za kushindwa. Sababu za kushindwa ni kwamba tutakuwa na makombe mengi. Tukaamua tuwachie wenzetu watakayeshiriki.
Si ndio kinachojiliwa?
Kumbe anayekuja kupata nafasi hiyo atakuwa ndugu yetu.
Kwa hiyo
Na sisi tulitegemea kwamba Simba atachukua tu kwa sababu ndio timu kubwa kule.
Kwa hiyo mwisho yote kwa yote unamwona Simba akichukua kombe hilo.
Anachukua. Na mimi nampongeza sana.
Na wewe umekubali kabisa?
Nampongeza sana ndugu yangu kwa sababu tunakaa wote Dar es Salaam. Mimi nakaa magharibi, anakaa mashariki. Na sija kwa meli tena.
Sasa wewe nikuulize swali la kizushi.
Maana aje kwa ndege safari.
Mashabiki wa Simba, wewe sio mwana Simba, lakini mashabiki wa Simba na lipi la kuambia pengine kama shabiki wa Yanga, shabiki mwenzao wa soka?
Mimi ningewashauri sasa kwamba hivi tunapocheza michezo ya tofauti ya Yanga na Simba, ukweli mkiambiwa mkubali. Yaani shida ya washabiki wao wakubali.
Kwa hiyo wakubali ukweli.
Yaani waukubali tu kwamba tukamfano kama tukicheza kwenye ligi yetu pamoja limetokea jambo sawa.
Naam.
Lakini kama tunacheza ligi tofauti tofauti, kama kumetokea jambo ni ushauri.
Naam.
Tunashauriana jamani, pale mlikosea, pale mngefanya kama tunavyomshauri kocha. Pale kocha alishauri ukosea bwana kumuingiza Baleke, ungemuingiza sijui nani Moses Phiri.
Sawa.
Pale anakubali. Lakini sisi wenzetu washabiki wenzetu tungeona kubaliana tu kwamba mkishindwa mkubali tu kwamba jana mmebebwa yani, au sio bwana?
Sawa, mimi
Yani umebebwa, umebebwa.